Mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukielekea huko nchini Israeli, tunafahamishwa kwamba ukosoaji wa waziri wa ulinzi wa Israeli Yoav Galant dhidi ya waziri mkuu na kiongozi wa chama tawala cha Likud, ambacho wawili hao wote ni wanachama, imeonyesha mwelekeo mpya unaoonyesha namna viongozi hao wanavyoendelea kutofautiana zaidi kuhusu makubaliano ya kusitisha vita na kubadilishana mateka. Galant alimkosoa vikali Netanyahu mbele ya kamati ya mambo ya nje na usalama ya bunge la Israeli, Knesset, akisema kuwa makubaliano hayo yalicheleweshwa kwa sababu ya Israeli, kwa kuzingatia kuwa Netanyahu haonyeshi ujasiri anapozungumza hadharani nyuma ya milango iliyofungwa. Galant anawakilisha mtazamo wa jeshi na taasisi ya usalama ambayo imekuwa ikijaribu kwa miezi kadhaa kuzungumzia hofu yake kwamba Israeli itapoteza matokeo ya mafanikio yake ya kijeshi kutokana na masuala ya ndani ya kisiasa. Mara moja ofisi ya waziri mkuu wa Israeli ilitoa taarifa ikisema kuwa waziri wa ulinzi Yoav Galant anaidhinisha alichokiita mawazo ya chuki dhidi ya Israeli na inaathiri uwezekano wa kufikia makubaliano ya kubadilishana wafungwa, ikibainisha kuwa Galant alipaswa kumshambulia mkuu wa ofisi ya kisiasa ya Hamasi Yahya Sinwar, ambaye alimtuhumu kwa kukataa kutuma ujumbe kwenye mazungumzo na kuendelea kuwa kikwazo kwa kukamilika kwa mazungumzo hayo. Hata hivyo, huku taarifa za malumbano kati yao zikizidi kuongezeka, kituo cha televisheni cha Israel Channel 12 kiliripoti kikiwanukuu watu walio karibu na Netanyahu wanaosema waziri huyo mkuu na muungano wa Likud haufikirii kumfukuza Galant licha ya tofauti zao. Wakati huo huo, gazeti la Yedioth Ahronoth lilithibitisha kwamba Netanyahu anatambua kwamba Galant hawezi kufukuzwa katikati ya vita. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.